Maombi bila wajibu ni sawa na kujitekenya ili ucheke, na wakati raha ya mtekenyo ni kutekenywa. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Wajibu wa daktari ni kutibu, uponyaji anatoa Mungu. Wajibu wa mwalimu ni kufundisha, uelewa anatoa Mungu. Wajibu wa mchungaji ni kuhubiri, wokovu anatoa Mungu. Wajibu wa kulala ni wako, usingizi anatoa Mungu. Wajibu wetu ni bidii kazini, mafanikio anatoa Mungu. Wajibu wa dereva ni kuendesha, kufika ni majaliwa ya Mungu. Wajibu wetu ni kuoana, kupata watoto ni wa Mungu. Wajibu wetu ni kuomba, majibu ni kazi yake Mungu. Kabla ya kuomba lazima ujitathmini kwanza kama umetimiza wajibu wako. Kumuomba Mungu akuponye na wakati hujafika kwa daktari ni utani. Kumuomba Mungu akupe utajiri na wakati unalala muda wote ni utani. Kuomba ufaulu mtihani na wakati husomi ni utani pia. Kuomba amani ya ndoa na wakati huna adabu kwa mpenzi wako ni utani sana tu. Sio kwamba Mungu hawezi kufanya bila wewe kufanya, hapana. Mungu ni shirikishi. Anaheshimu uwezo aliokuwekea ndani yako. Wewe fanya kulingana na urefu wa kamba yako kisha mtwike yeye. Mungu alipoumba mto alituachia kazi ya kujenga daraja, ungeweza sema alitupa heshima ya kushiriki. Kikubwa usiache kuomba. Walatino wanasema ora et labora, yani sala na kazi sio kazi na bata. Unapoacha kuomba, unaanza kuomba ombwa. Unapoacha kuomba, unakuwa mbaya. Unapoacha kuomba, watu wanakudhulumu. Unapoacha kuomba, unakuwa omba omba. Unapoacha kuomba, unakosa utulivu wa akili. Unapoacha kuomba, unaanza kukurupuka. Unapoacha kuomba, unapoteza thamani yako. Unapoacha kuomba, unapoteza cheo. Unapoacha kuomba, unapoteza uaminifu. Unapoacha kuomba, unapoteza hamu ya kazi. Unapoacha kuomba, unaanza kuoza. Unapoacha kuomba, unaanza kupoteza vitu. Unapoacha kuomba, unamuona kila mtu adui yako. Unapoacha kuomba, unaanza kujificha. Unapoacha kuomba, unaanza kuwa mtu aibu. Unapoacha kuomba, unaanza kuishi maisha ya watu. Unapoacha kuomba, unaanza ushirikina. Unapoacha kuomba, unaacha kusoma vitabu vya Mungu. Unapoacha kuomba, unaanza kuwasengenya watumishi wa Mungu. Unapoacha kuomba, unaanza kuhalalisha dhambi. Unapoacha kuomba, unaanza kujichukia. Unapoacha kuomba, unaanza kuchukia hata vitabu vya Mpagaze. Unapoacha kuomba, shetani anakuombea. Ukiwaomba watu bila kuchoka watakuita ombaomba. Ukimuomba Mungu bila kuchoka unaitwa muombaji. Chagua kumuomba Mungu. Ofa ya leo vitabu 5 kwa shilingi bukuteni, M-Pesa 0753 665484. Ukitaka hadi kopi piga anza na alama kujumlisha 255 753 690907. Upate kitabu cha ukombozi wa fikra, wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta sio kutafutana, viongozi wanaoishi baada ya kufa, na ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cheers. Wako nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, ni huyo Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne 21. Na mimi hapa naitwa Ananias Edgar.